Nataka kuongelea uchawi wa mikosi na balaa. Uchawi wa mikosi na balaa. Bwana asifiwe. Uchawi wa mikosi na balaa maana yake ni nini? Unajaribu na unaona umepitia na unaona unakaribia kupata, lakini all of a sudden, karibia tu kufika mahali wewe mwenyewe unataka kuchukua kenye unataka, unakuta kimeenda. Bwana asifiwe. Umeng'ang'ania interview mpaka ukafika mahali umepita, na siku ikafika ukaamua kesho yake ingia na uingie na suit, lakini wakati unakaribia kufika kwa mlango unasikia mwenye alikuwa na kuajiri aligongewa barabara na gari, kwa hivyo hakuna kazi. Mkosi, uchawi wa mkosi. Hii uchawi ni mbaya, maanake unakuta mtoto ako kwa tumbo amekaribia kuzaliwa, wakati wake wa kuzaliwa uchungu inakuja inazidi, lakini ukienda hospitali daktari anakuambia amekufia kwa tumbo, miezi 9 inapotelea nje. Bwana asifiwe. Uchawi ni mbaya sana, maana hauzuilii kuonana na watu wakubwa, hauzuilii kukulania na wao, hauzuilii kupewa promotion, hauzuilii kila kitu yenye unataka nzuri. Lakini shida ya hii uchawi ni kwamba wakati umefika na hata ulikuwa umeandikwa kwamba wewe mwenyewe ndio utakuwa waziri wa kesho, kitu inatokea asubuhi kwamba ile noti ulikuwa umepewa na mahali ulikuwa umesign haionekani. Sema uchawi wa mikosi. Bwana asifiwe. Unanunua gari mpya, sema hivyo mchungaji anashuhudia. Ikiwa kwa barabara sasa hivi unaenda vizuri, inagongana, kesi inajiandika, gari hujaienjoy. Bwana asifiwe. Wenye wanafanya hii vitendo hawakuangi mbali, ila tu unatembea na wao, unashuhudia kwamba umeiona na ni kweli umeiguza, lakini utaikula wala utaikuli. Mnapanga harusi kama maina. Bwana asifiwe sana. Mnaendelea, inafika point ya mwisho, siku ya harusi, bibi anasema hakutaki. Chawi wa mikosi. Hii ni uchawi mbaya sana, maana wakati yeyote ule anakuendea, wakati ile uchawi imetegwa, wale watu wanashuhudia kwenye wako wamekaa vizuri, wakicheka, wakigojea kuona matokeo. Umekimbia sana, umekimbizwa sana mashida, umekimbizwa sana na balaa, umekimbizwa sana na mambo makubwa ama mabaya, lakini hawawezi wakakusaidia kulia. Unalia peke yako. Ndio unajenga nyumba na unaiona ndio hii, na nyumba ni smart sana, ama labda umejengea mama na mnaicelebrate usiku na mchana, wakati wa kuingia kumpatia funguo hivyo, asubuhi unamkuta akiwa maiti. Mikosi, unatangulia kuamka asubuhi, umejitayarisha vizuri, harakati ile kutoka, unatokea tu kwa barabara, na kwa ukweli ulikuwa umekimbiza na masaa, unakuta barabara yenu imefungwa, hauwezi pita, na wewe mwenyewe ndio ulikuwa uongee. Unanielewa? Mvua inanyesha, mvua ni ya baraka, lakini mahali inapitia, maana hiyo siku ndio ulikuwa unaripoti kazi, mahali ulikuwa unaenda, ulikuwa unangojewa sana, maana hiyo ndio siku yako ya kwanza. Ile area yenu, ile bridge inakatikia katikati. Sasa hamwezi pia sema mkosi. Tuone katika kitabu ya Ufunuo
Revelation 18.
23, mstari wa 23 peke yake kwanza.
Wala nuru ya taa haitamulika ndani yako tena kabisa,
Wala nuru ya taa haitamulika ndani yako tena kabisa. Huyu mtu amekufungia anga yako, huoni nuru, huoni mwangaza. Popote pale unaenda, ulikuwa unafikiria kuna mwangaza, lakini kumefungana. Aha.
Wala sauti ya bwana harusi
Wala sauti ya bwana harusi
na bibi harusi haitasikiwa ndani yako tena kabisa.
na bibi harusi Imagine, unatembea tu, unaenda tu, ukifikiria umefika.
All of a sudden pale mbele unakuta ile mkosi unasahaulika. Kulikuwa na mtu mahali tulikuwa tunaajiri mahali, hata tunamngojea kesho yake, na ni kweli anajiandaa, anajitayarisha, lakini kufika tu hivyo naambiwa kuna mtu mwingine aliingia kwa sehemu yako. Sema in Jesus name, isiwahi nitendekea katika jina la Yesu.
Maana hao wafanya biashara wako
Maana hawa wafanya biashara wako
walikuwa wakuu wa nchi.
walikuwa wakuu wa nchi. Imagine hao wale watu wanaleta mikosi, wameteka nyara nchi yako hivi. Nchi yako ni mahali unafanyia kazi, ni mahali uko unalala, ni mahali unaishi. Bwana asifiwe. Wame make sure anga yote yako wameifyeka, wameweka kwa mikono yao. Kwa hivyo wanakugeuza venye wanataka. Unavaa vizuri, unakaa vizuri, hata unakula vizuri, but all of a sudden unasikia siku mbili tatu kuna ugonjwa imeingia ndani yako na huelewi, madawa zinaanza. Bwana asifiwe. Na haukuwa na mkosi. Tukimbie sana mchungaji, haraka haraka katika hiyo kitabu kingine ya Mhubiri, Mhubiri 5:13. Mhubiri 5:13, 14. Umefika kwa Mhubiri? Bwana asifiwe. Hii uchawi ya mkosi ni mbaya sana. Hao watu wanaendeanga wengine, nisikilize vizuri, wanakunukisha, unakaa kama damu ya kunguni. Unajua kunguni inamaanisha nini? Umaskini yenye huwezi jitoa. Mkosi akikurushia mkosi, unajipata kwa hali ya umaskini wenye haukuwa nayo. Unafika? Bwana asifiwe. Na unafika point watu wanaanza kuulizana maswali. Hebu imagine, geukia mwenzako kidogo, mwangalie tu sura yake, mwangalie kenye amevaa tu, angalia tu miguu, angalia venye yako. Bwana asifiwe. Huyu mtu ni smart sana, praise God. Maisha yake ni tamu sana hata ukiangalia, lakini hujui penye analala. Pelekana naye tu kwa barabara hivi, maana alikuwa ametupiwa mkosi. Uende tu gari itoke kwenye itatoka, imgonge tu yeye mwenyewe, na mko na yeye, na mko na yeye. Mkosi ukikupata, unakupata mahali popote pale, na lazima mwenye anakurushia mkosi ashuhudie. Nataka uelewe sasa. Sitaki kuongea sana leo, bado nataka kufundisha tu pole pole. Umefika? Bwana asifiwe. Hebu sikiliza hapa.
Kuna balaa mbaya sana niliyoiona chini ya jua,
Kuna balaa mbaya sana niliyoiona chini ya jua,
nayo ni hii: mali alizoziweka mwenyewe
nayo ni hii: mali alizoziweka mwenyewe kwa kujinyima.
kwa kujinyima.
Haki ya Mungu, mtu ameweka pesa zake vizuri sana na sasa anakula mchicha. Hiyo ni kumaanisha nini? Umeweka tangu uanze kupata pesa, umeweka vizuri kwa bank, umeweka. Ukisema ya kwamba nataka niweke mpaka zifike ninunue nyumba, Bwana asifiwe. Na ikafika milioni zako 2 ama milioni 3, na ikifikia wakati unazibeba vizuri sana, unaona peleka kwa bank, mahali unaenda, wenye unaenda kutafutana na wao ndio wakuuzie nyumba, unakuta wanakukoni. Na hiyo pesa umeitafuta miaka 6, miaka 7, umenyima uzao wako, ununui nguo nzuri, huvai vizuri, hukuli vizuri, ndio siku moja uweze kuiweka, maana watoto wako wanaihitaji. Lakini one night, asubuhi kuamka, wenye ulikuwa unaenda na wao akili wakora. Hebu fikiria, umeweka milioni zako 2 na umejinyima, umenyima watoto wako, na unasema kwa ukweli, mimi hata nataka kukula ugali tu na maji, hata sitaki kutembea wala sitaki kutembea na fua kubwa, ndio ifike milioni zangu 2. Ile shamba ulikuwa unaambiliwa, unakuta umeinunua, lakini iko na kesi. Mikosi na balaa. Na hapo ndio Wakristo wanafikanga, mtu anakosa tumaini ya kuisha, tumaini ya kuishi. Unafika point unaona sifai, nilizaliwa kwa nini? Mbona niishi maisha? Mbona hii hukumu inanipata mimi? Sijapea watoto wangu, na hata kwa makaburi narudi tu hivyo bila kitu. Unarudi kwa kale kanyumba ulikuwa unakaa, umeongezwa huzuni, umeongezwa magonjwa, umeongezwa mambo zingine, ujielewi.
Hali. Bwana asifiwe. Hiyo 14 inasema nini?
Na mali hizo zimepotea kwa bahati mbaya.
Na mali hizo zimepotea kwa bahati mbaya.
Naye akiwa amezaa mwana,
Atafikisha hapo. Mali hizo zimepotea kwa bahati. Wewe mwenyewe huku unaelewa, wala huku unafikiria ati naenda kununua ile gari na pahali nitaenda kwa barabara unakimbizwa na polisi, uelewi bona, nakwambia gari ni yetu, iliibiwa jana na milioni zako mbili imeenda. Ambia mwenzako isiwahi kutendekea hivyo katika jina la Yesu. Mkosi haujui rafiki wala baba wala mama. Mkosi haujui tunakula na wewe ama hatukuli na wewe. Maana ufika mahali unasomesha mtoto anafika pahali ana graduate. The same same day ya graduation gari yenu haifiki. Imegongewa kwa barabara. Bwana asifiwe. Mikosi. Wakati unaenda kufikia baraka yako, wakati unaenda kunyakua kenyeli yako, unakuta kitu kingine imezuilia, haujafika. Bwana asifiwe. Na hapo sisi zote ndio tuko. Umejiingiza kwa madeni uelewi, umejiingiza kwa vitu huelewi, kwa magonjwa zenye haukuwahi kuwa nayo, kwa vita yenye haukuwahi kuwa nayo, hata kwa sel yenye huwezi elewa uliingiaje. Unaweza kuta kwa nyumba baba amewekelewa kitu kwamba amebaka mtoto, mtotoni wake, na hiyo kitu bado hajaifanya. Mama anasema ni kweli imekuwa hivyo, na maanaandikiana inakuwa kweli ni kweli hivyo. Mzee anaishi jela miaka yake yote, ndio shamba yake ichukuliwe. Mkosi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unanielewa? Hebu fikiria dakika 5 tu. Ujiambie, siku moja nilipitia wapi nikifanya kitu fulani. Si ati sijazaliwa nikiwa mzuri, lakini nilijipata kwa hali fulani. Maisha ni tamu sana, unafika kiwango unaona unaendelea vizuri, unajipanga sana, mambo zinaenda vizuri, unafikia sasa wakati wa kukula na kukunywa. Mkosi unaingia. Naanza kutembea hospitali day and hiyo ndio nataka tukemee siku ya leo. Inua mkono wako juu, ambia Mungu Baba, hii kitu isiwahi nifuata. Uchawi wa mikosi na balaa usiwahi nifuata. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Rudia tena hiyo mstari, Mhubiri 5:13, watu waelewe.
kuna na balaa mbaya sana niliyoiona chini ya jua, nayo ni hii: mali alizoziweka mwenyewe kwa kujinyima, na mali hizo zimepotea kwa bahati mbaya.
Kuna na balaa. Ehe. Ehe. Bwana asifiwe. Mtu anakufa na alikuwa na watoto wanahangaika na mtu alikuwa na pe. Sijui kama ushaiona mama ama baba wakati anakaribia kukufa ndiye anaanza kujaribu kusaini, na hata hataweza, kwa maana mwenye alikuwa anaishi na yeye, mwenye alimwendea, mwenye alisema hutasaidia hii familia, haki yako area bado hutaweza. Mnaishi tu hivyo. Wakati mtoto amesoma amefika kiwango ati atasaidia mama na baba, akifika wakati wa kuoa anaoa mtu mwenye anamwambia sahau kuna baba, sahau kuna mama, na wanatoroka wanaenda. Unabaki ukilia na bank haina kitu, hauna njia yote ile, na haujui utasaidiwa na nani. Sema kuanzia leo, mikosi, uchawi wa balaa usiwahi nifuata. Takufundisha kitu kingine ya pili, uchawi wa kuua. Bwana asifiwe. Uchawi ni tofauti sana, maana hautaki vitu zako, hautaki mali yako, hautaki kazi yako, unataka roho yako. Unapata mtu kwa geti pale akiingia, maana anaingia saa 2, saa 4, leo amechelewa ameingia saa 7. Wakora pale, risasi pa, funguo iko hapo, pesa zake ziko hapo, mamilioni ziko pale. Uchawi ya unakuta umepata mambo zote, umeoleka, kila kitu uko nayo, mali yote uko nayo, lakini siku moja wakora waingie kwa nyumba na vitu ziko mingi, hawataki hizo vitu, roho yako tu. Ezekiel 13:18. Ezekieli 13:18. Bwana asifiwe. Uchawi ni mbaya sana, maana ukiuangalia unapelekanaga na wale watu wamebeba ilizi.
Wewe unajua ilizi? Eh? Wale watu wanafunga vitu kwa mili yao, wakitembea nao wakidhani ni kinga wamebeba. Ndio hao wanataka kuongelesha, wao ndio wanasababisha hii kifo. Maana ile place unaishi, unakuta kuna mchawi mmoja, kuna mganga hapa na kuna vitu zinatembea hapa. Unakuta mwenye ako na irizi lazima ajitafutie damu. Bwana asifiwe. Na mganga kampatia nampatia ya kujikinga. Lakini ile hali ya kujikinga lazima itaiti. Tusomee maandiko.
Bwana Mungu asema hivi: ole wao wanawake wale washonao hirizi katika viungo vyote vya mikono,
Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale washonao ilizi katika viungo vyote vya mikono,
wawekao leso juu ya vichwa
wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo.
vya kila kimo,
Bwana asifiwe. Kwanza fikisha hapo. Uchawi unafungwa na, niambie tu kupitia maandiko, unafungwa na leso. Ukipewa unapewa kitambaa nyeupe ama nyeusi ama ya kala yote ile, funga na kwa matiti na uko ndani. Itaishi huko ukitembea nayo. Hii uchawi ni mbaya sana, maana imekukinga ndio venye uliambiwa, lakini uneiba wako lazima itajitafutia nini? Uhai. Ndio iweze kuendelea kukukinga, lazima itakutafutia nini? Uhai. Kwa hiyo mwenye uko karibu na yeye lazima kifo itampata. Na hapo tunasikia shule fulani imewekwa, na kwenye imewekwa watoto ni wengi sana, watoto ni wengi mno mahali pale, lakini basi fulani iliangusha watoto 100. Ili hizi kwamba ni ya kuleta mali, ili hizi kwamba ni ya kuleta customer, lakini katika ile area huko lazima itabeba. Mpendelee.
wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo,
Wawekao leso juu ya vichwa kila kimo.
ili wawinde roho za watu.
Sikia, ili wawinde roho za watu. Huyu mtu kakanisha naye kwa basi ama kwa matatu kumpa irizi, hiyo basi kama utaiombea itaanguka na itamwaga damu, maana inajitafuti. Hebu rudia hapo tena,
Wawekao leso juu ya vichwa
wawekao leso juu ya vichwa
vya kila kimo, ili wawinde roho za watu.
vya kila kimo, ili wawinde roho za watu. Bwana asifiwe. Usishangae mtu akiwa na biashara kubwa aje isikubabaishe kama si ya Mungu. Bwana asifiwe. Ushangae mtu ako na mali mingi aje kama si ya Mungu, lakini mali ya Mungu haiwezi isha. Bwana asifiwe. Lakini wao wawekao ilizi, wao wawekao mauchawi zao, wao wafutao kazao na maroho ya ilizi, wanajitafutianga maroho zingine nje. Nakuta mtu mkitembea naye siku mbili tatu, kifo. Siku 4 5 6 nasikia mkosi mahali. Siku 2 4 5 nakuta kitu imeisha. Ile kazi ndio utaikulia, ndio utapata zile pesa, lakini wenye wako karibu na wewe lazima ile roho itafanya kazi. Mbea mwenzako, kama uko na ilizi toa. Kama uko na ilizi toa. Hebu tusomee verse nyingine moja tu peke yake.
Je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe?
Je, huyu ni Mungu anauliza wakati wa Ezekieli, mtazihifadhi lini? Mnauliza roho za wengine nini? Mbona mnaua? Vifo zingine mnaonanga siku ya leo si za kawaida. Mambo zenye mnasikia na kule nje sio za kawaida. Kenye unaonanga na macho yako sio za kawaida. Watu wamejipamba na maroho za uchawi. Bwana asifiwe. Unajiuliza, kwani mimi nilifanya nini? Siendelei kama mwenzangu, kazi yake inaendelea vizuri. Na ukiingia kwa duka fulani ukute hii duka imeshona imeshona, customer mwenye anaingia anakuuliza, na imagine jana ndio ulileta mzigo, unasikia anakuuliza sasa, juu unaona hujaleta mzigo, ya China itakuja lini? Ama ya ng'ambo itakuja lini? Ama ya Kikombe itakuja lini? Sasa hiyo mzigo ni yaani imefungwa, haionekani. Haionekani. Unakuta soko uko nao na ni kubwa sana, lakini wenye wako karibu na wewe wanauza kukuliko. Bwana asifiwe. Yako imefungwa. Praise God. Hata kama wale watu wanatumia ilizi, hata kama wale watu wanafuta mambo zao, Bwana asifiwe. Sema yako haitaisha katika jina la Yesu. Sema biashara yangu haitaguzwa Katika jina la Yesu. Maisha yangu haitaguzwa, uhai wangu hautaguzwa. Hebu kata mara mbili, sema Bwana Yesu, sitaguzwa, uhai wangu hautaguzwa, sitakufa premature, sitarushiwa uchawi, mimi na familia yangu nimekataa, nimekataa katika. Bwana asifiwe. There is power in tongue. Ukiongea kenye unaongea, Mungu anasikia na anakujibu. Wenye wanaajiriwa kazi saa hii, ile kiti umepewa, kama venye nimesikia, congratulations. Ukikalia hiyo kiti, kwanza ipossess. Maana mwenye alikuwa ameikalia, hujui alikuwa ametumia mbinu gani ndio akalia ile kiti. Na hii kiti kama utaikalia bila kuifanyia kazi ya Mungu na maombi, bado itakulipua, itakutoa. Maana mwenye alikuwa ameiweka na ameweka mailizi zake, bado inamfua. Kwa hivyo haijui sura yako, haijui mambo zako. Kataa. Pia Mungu, nimefika hapa, nimeajiriwa, and I possess this job in Jesus name. Kama walikuwa walifanya vituko zako, damu ya Yesu yatosha, na hii ni yangu na haitanyang'anywa na mtu. Bwana asifiwe. Ukifika ni baraka yako kwa mkono, usitake kujua mwenye alikuwa pale alikuwa anafanya nini. Ipossess na damu ya Yesu. Bwana asifiwe. Usitake kujua alikuwa anatumia nini, inyakue katika jina la Yesu. Ukiambiliwa kuna fedha na pesa na mali yako inakuja, anza kutamka na mdomo, maana ukikataa kutamka kuna wenye watazifuta kama upepo. Praise God. Ambia mwenzako, there is power in tongue. Watu wanaajiriwa na kuna mtu anafuta tu siku mbili tatu, hujui kwa nini? Maana mwenye alikuwa kwa hiyo position yako bado anahitaji atakiwa pahali yako. Praise God. Futa hiyo roho, ingiza yako katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Sikujua uganga ya nani ilikuwa inatumika, lakini damu ya Yesu yatosha. Fagia kila uchawi, nimekaa hapa, nitauzia hapo, wapende wasipende. Bwana asifiwe. Ukinunua kitu leo, izingine, nasemanga hata simu ipeleke kwa madhabahu, itolee dhabihu. Bwana asifiwe. Possess it, maana haikutoka ikiwa mpya. Bwana asifiwe. Hizi nguo tunavaa, venye tunazivaa, hata kama umeinunua, tenganisha. Vaa wewe mwenyewe. Kuna nguo unaweza vaa upate rejection na kufuata usiku na mchana. Umeenda kazini, vituko zinatokea tu, unanyang'anywa tu, unatukanwa tu, unaongeleshwa vibaya tu, na ni nguo. Maana labda msichana mwenye ako kwa kazi kwa nyumba yako anakuona uko smart, anainenea, ukienda mikosi kufuate, ukienda barai kufuata, ni kweli itakufuata. Bwana asifiwe. Itakufuata, inenee. Ukijiangalia mtu wa pili wa kwanza kwa uko smart, ambia Mungu, najua wananena na ndani yao sielewi. Mimi mwenyewe najizingira damu ya Yesu, najielewa, najiitishia kibali. Bwana asifiwe. Usikubali maneno za mtu mwingine zibaki zile zile tu, ongeza zako tamu zaidi na uizingire na damu ya Yesu, maana kenye utakiri na mdomo yako itatimia. Praise God. Watu wanaweza kukuachilia magonjwa, hata kama umeoleka kwa familia na magonjwa, ambia Mungu, mimi najua hawa hata wao si wagonjwa, na kama nimekuja nikiwa si mgonjwa, hata wao watapona. Kama si wao waliendea ugonjwa, itaisha. Usikubali kusema oh, ndaikire familia na orogi, ndaikire familia na mirimo. Hapana. There is power in tongue. Mwenye anakupea irithi, anakuambia tamka na mdomo yako venye una. Kwa hivyo hata ukiwa Mkristo uko na nguvu na mamlaka kutoka mbinguni ya kusema nimekataa kila vifundo, kila maroho, kila uchawi na kila irithi, nisonge mbele. Mbona Hezekia alipoambiwa atakufa aliweza kugeuza? Si ni kwa sababu ya kunyenyekea. Haijalishi venye watu wanasema, haijalishi wanakuongea aje, lakini wewe mwenyewe ndiye solution ya kila kitu. Psalms 59, twende haraka haraka. Psalms 59 kuanzia hapo mwanzo. Uende ukifikiria hizo maneno ndani yako. Bwana asifiwe. Uende ukifikiria maneno ndani yako. Unazaa mtoto na mtoto ni mzuri sana. Inafika kiwango unasikia tu ni magonjwa, ni magonjwa, ni magonjwa. Na mwenye anatuma hii magonjwa ifike ni mtu alimshika tu hivi. Oh, huyu mtoto si ni mzuri. Hiyo tu neno. Cancel in Jesus name. Sema watoto wangu hawatawahi laaniwa katika jina la Yesu. Familia yangu haitawahi laaniwa katika jina la Yesu. And from today Kile utakuwa ukikiri na mdomo yako itakuwa ikikutumika, itakuwa ikitimia katika jina la Yesu. Kama kweli kuna history fulani, sema nimekataa katika jina la Yesu. Psalms 59 from verse 1.
E Mungu wangu,
E Mungu wangu, huyu ni Daudi alikuwa anaambia Mungu.
uniponye na adui zangu,
Uniponye na adui zangu,
uniinue juu yao wanaoshindana nami.
uniinue juu yao wanaoshindana nami. Kama hautaomba kama vile Daudi aliomba, hii mambo bado itakugeuka. Utaishi kuwa na shida, utaishi kuwa na magonjwa, utaishi kuwa na balaa, utaishi kuwa na mikosi. Lakini ukiomba kama vile Daudi aliomba, hizi vitu hazitakupata. Bwana asifiwe. Nani alikwambia uko na historia ya magonjwa kwenu? Nani alisema uko na historia ya vita kwenu? Nani alisema uko na historia ya umaskini kwenu? Hakuna. Bwana asifiwe. Uko na uwezo wa kujitenganisha na hilo. Na ndio maana nilisema tuoshe miguu, tutoe hizi balaa, tutoe hizi mikosi, tuzalishwe upya, ndio tuweze kulea familia.
Uniponye nao wafanyao maovu, uniokoe na watu wa damu.
Uniponye nao wafanyao maovu, uniokoe na watu wa damu. Sikia, wale watu wanaua, kenye wanahitaji ni nini? Damu peke yake. Nimemwambia hapo mbeleni, kuzimu kila kitu. Hakuna vitu zingine zinatumika ila tu hiyo damu, ila tu nyama za watu. Wanataka tu mahali watamaliza watu. Bwana asifiwe. Na ndio maana Daudi alisema niokoe, kwa sababu yao watu wanataka tu damu. Bwana asifiwe. Na hata wewe nimekutabiria leo, kama kuna watu wanawinda mwili yako ndio wamalize, nimekutenganisha na wao kama mbingu na nchi, hawatakuona wala uzao wako. Daudi alililia Mungu akamwambia nitenganishe na watu wa damu. Si kwamba hakuwa anaona vizuri, si kwamba hakuwa anawahisi, lakini yeye mwenyewe alikuwa anaambia Mungu nisaidie, kwa maana najua kenye wanataka. Ukifika presa mili yako inaanza kukunenea, ambia Mungu nisaidie niondokee hao watu. Unaweza ingia press moja ukute kuna harufu yenye si nzuri, ondoka, hata ushinde ukiuliza, dhamiri yako inaongea. Bwana asifiwe.
Kwa maana wanaiotea nafsi yangu,
Kwa maana wanaiotea. Imagine watu wanajikusanya mahali, wako na mikutano wakikukesia, wanajua, wanataka kujua venye watakuita, wanataka kujua venye watakumaliza. Kikao yenye wanakaa ni ya kukuongelelea mabaya tu, hakuna mazuri. Unamuonanga aje huyu? Tukimaliza ninajua hii nyumba yako itachukua, tukimaliza hapa hii kazi hataendelea, tukimaliza hapa hii shamba ni yetu. Kikao yenye wanakaa ni ya kukuita tu venye watakumaliza. Pia Mungu nimekataa, katika jina la Yesu nimekataa. Mimi sitawindwa kuanzia leo. Roho yangu ni yako Baba, nizingire na familia yangu.
wenye nguvu wamenikusanyikia.
Wenye nguvu wamenikusanyikia. Watu hawana nguvu ya mwili, ila tu wanatumia nguvu ya mapepo. Ukiwaangalia actually, nilisema last time, mchawi hana nyama. Hata ni mwisho kule yale. Ndio maana wanaambiwa kuna damu ya kuguni. Mtu ananuka tu harufu ya kuku, harufu ya shida tupu. Yaani ukiona mchawi mahali kwa barabara, muite wewe damu ya kuguni niondokee wewe. Surely mchawi hana nyama, havai vizuri, hana uso nzuri, hata hawezi cheka, huoni macho yake, huoni meno yake, kitu bure tu. Na halalangi usiku na mchana, anakuida, anakufikiria, ajue vile atakumaliza. Lakini katika jina la Yesu watajaribu na hawataweza.
E Bwana, si kwa kosa langu
Hebu ona. Bwana, sio kwa kosa langu wala si kwa hatia yangu.
wala si kwa hatia yangu. Bila kosa langu huenda mbio,
Bila kosa langu uenda mbio.
hujiweka tayari, uamke uonane nami na kutazama.
Ujiweka tayari. Ambia mwenzako siku ya leo usiwahi torokea mganga. Ambia Mungu sasa, kimbizana na yeye. Ambia Mungu na nguvu, kimbizana na yeye sasa. Kimbizana na wao sasa. Wameniita ya kutosha, lakini today by fire by force wasambaratike.
Na wewe Bwana Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli, uamke,
Na wewe Bwana Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli, uamke.
uwapatilize mataifa yote.
Uwapatilize. Hebu ona venye Daudi alikuwa anaambia Mungu. Sasa Mungu amuka, udili na hawa watu.
Wewe kama ulikuwa unajipigania, acha sasa. Bwana asifiwe. Ambia Mungu sio mimi ila tu ni wewe. Maana uko na uwezo. Deal na hawa watu. Wameniendea, wameua watoto wangu, wamemaliza familia yangu, wamemaliza kazi yangu, wamenikosesha amani, sina kibali. Sasa nimeondokea, nimechoka na kung'ang'ana. Deal with them. Bwana asifiwe. Tamka na mdomo, deal with them. Aha.
Uwapatilizie mataifa yote.
Uwapatizie mataifa yote. Sema waanikwe katika jina la Yesu. Sema waanikwe katika jina la Yesu. Yeyote ule anapanga kuanzia hii Sunday kukuendea kabla siku 7 ishe, Mungu amwanike katika jina la Yesu. Yeyote yule anapanga mipango mibaya kwa sababu ya watoto wako, Mungu amwanike katika jina la Yesu. Yeyote yule alikuwa amekutegea mtego ati ukifikia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu ikupate, sema anikwe na hiyo mtego imrudie. Wametuchosa, si ndio? Na ndio maana tunasema wacha kwanza tubarikiwe, washuhudie, alafu warudi wakuu. Na kama ni wewe, okoka leo. Unakuta mtu hapa anaweza kukulingia ati siwezi okoka, ati mimi niko na kila kitu, mimi najitembeza vizuri, miguu yangu haina shida, unaona aje? Mimi hata nikivaa smart sina shida. Na kesho yake utampata kama haongei, hatembei na hizo miguu. Niombe, niombe, niombe. Kwa hapa tukiomba, tuikataa, na alikataa kuokoka. Kamwire wĩcirie. Mwire na hinya wĩcirie.
Usiwarehemu
Usiwarehemu, Ngai ndũkamaiguĩre tha.
waovu wafanyao uovu
Waovu wafanyao uovu hata mmoja.
hata mmoja.
Hebu sikia, ni nani anasema? Si ni maandiko? Daudi alifika mahali akachoka na hawa watu, akasema usiwarehemu, hata mimi nimechoka, usiwahurumie hata. Mbona wewe wahurumie? Sema mimi sitawahurumia katika jina la Yesu. Na hata kama ulipata uganga kwenu na uchawi kwenu, achana nayo, haikuhusu. Deal na maisha yako. Shida yako ni mwenye anakuguza wewe, haijalishi ni nani, huyo ndiye shida yako. Mwenye ananiguza mimi ndiye shida yako, huyo ndiye unadili na yeye. Daudi alisema usiwahurumie wenye wanafanya maovu, mbona wahurumie? Ni ukafio. Hata anasema ndio.
Wakati wa jioni hurudi,
Sikia, hawa watu wanaamka asubuhi, wanapanda mahali kwa mlima wakikukesi. Hakuna zingine, ni za nani? Hakuna zingine. Wanakuanza mpaka table room, bedroom, wanaenda kitchen, wanaenda kwenye ulizaliwa, kwenye ulitoka, kwenye ulihamia, kwenye unaishi, unakula na nani, unatembea na nani, uliolewa na nani, ulizaa lini, wale watu. Kwa hivyo kuanzia asubuhi mpaka jioni ni zako tu. Actually si hata ni wa maana. Maana hiyo time yote bado hawajapata majibu. Si ndio? Sema damu yangu haitaonekana na hao wachawi katika jina la Yesu.
hulia kama mbwa.
Sikia. Nani nimesema? Yaani maana ya kulia kama mbwa ni kama wanabweka tu. Huu. Lakini Biblia inasema nini? Bwana asifiwe. Wale watu wote wanakukalia kikao, wakitaka kukumaliza, wakitaka kufanya vitendo kwa masauti zao, Mungu anawasikia wakilia kama maumbwa katika jina la Yesu. Yeyote ule anakukalia kikao akikukesi, Mungu amfuate katika jina la Yesu. Juu kuna watu wanauliza, huyu nitamtoa kwake aje? Hii kazi nitamhamisha aje hapa nirudi? Bwana asifiwe. Ai, hii mwili alitoa wapi? Naweza mrushia kisilani ndio akode, sema anazikwa kwa sababu ya ukimwi. Hizi magonjwa unaonanga na watu si kawaida, ni vitu za kutupiwa. Kuna shamba kubwa sana kwenu, unakuta kuna mtu ameidadia usiku na mchana, anakutupia tu magonjwa. Mikosi na kupata kwa barabara, unavunjika miguu, huwezi tembea. Kwa hivyo zile kesi zao kabla ufikie, unakuta walikesi zote na wakapeana hongo, makaratasi ziko kwao, unaishi kuwa maskini. Na ukiona mtu akikuchekelea kwa sababu umepigwa vita, mwambie chunga, siku yake itafika. Hii hapa ndio mtu anafikanga mahali unaambia Mungu, jawa ugo mwathani negire, lakini watu wa Mungu hatutafika hapo.
Na nakwambia leo, kuanzia leo, kama ulikuwa una judge mwenzako, don't and never. Maana hujui nini limpata, nini limkujia na nini imefika. Bwana asifiwe. Mtu anaweza toka hivi akiwa mzuri, akiwa mzima, mkosi umfuate pale kwa barabara. Kitu tu asikie kwenu kulikuwa na shamba kubwa, lakini serikali inasema hiyo kiada yote ni yetu. Praise God. Ushaiona hiyo history? Shamba ni kubwa sana, lakini serikali inasema hiyo yote ni yetu. Hakuna kitu mnaweza fanya. You can't fight with government. Bwana asifiwe. Unakuta kuna makaburi zimejengwa mahali, na hizi makaburi kuna watu wenye walizikwa hawajulikani. Watu wao wakikuja kutafuta unakuta hii kaburi ilikuwa watu fulani. Kwa hivyo hata hii shamba si yenu. Ukiandikiwa namba unakuta namba yangu hata ilikuwa Nakuru na saa hiyo uko Kibera. Bwana asifiwe. Hizi vitu ziko na ziko kila mahali, lakini nataka ujue leo si vitu za ukweli. Ni vitu za kusukumiwa, ni vitu ulijipata, ni mtu alikuwekea au ni ukisambaratika. Na ndio maana Mungu anasema wale watu wanakugesia, masauti zao Mungu anasikia zikisema kama za mbwa, zikiweka tu. Bwana asifiwe.
Na kuzunguka zunguka mjini.
Imagine wale watu wanazungukanga usiku, ndio hao. Nothing else. Mtamaliza fulani lini? Kazi yangu ni kufanya nini? Kushinda ukizunguka. Sema wazunguka kabisa katika jina la Yesu. Na wakimalizia kuzunguka wajimalize. Kuna watu hawalalangi, kuna watu hawapatangi amani, kuna watu wanauliza utakufa lini, kuna watu wanauliza utasambaratika lini, na ndio wao hawanaga kazi ingine ila tu makesi, ila tu kushinda wakizunguka wakitafuta namna. Kuna mganga Kitui, kuna mganga wapi, kuna mganga sijui Mombasa, kuna mwingine TZ, kuna mwingine karibu na mimi, hata kwetu nilikuwa nasikia kazi yao ni. Kuna nabii nisikianga anafanya kazi ya kuua, kuna nabii mwingine anakwambia kanyaga Biblia atakufa. Kazi yao ni sema wazunguke katika jina la Yesu. Lakini kenye ni yangu lazima nitaipata katika jina la Yesu. Shika tumbo hivi, sema uzao wangu kuanzia leo mimi nimebarikiwa, hakuna kitu itaisha katika jina la Yesu. Angalia chini, sema mchanga yenye Mungu umenitabiria, yenye uliniambilia, kuanzia leo ni yangu, wapende wasipende. Shika mikono yako, ili fedha na dhahabu na kenye Mungu umesema ni yangu, lazima nitaipata. Nimekataa utasa kwangu na kwa familia yangu, mimi sitakufa maskini. Shika hii nguo, sema Bwana Yesu, nitavaa vizuri mpaka kufa kwangu, miaka 100 kwenda na juu, mimi na familia yangu. Shika huu mguu moja, sema Baba, nitatembea wapende wasipende, nikitafuta mali yangu, nikikaa vizuri na nikikula vizuri na nikikunywa vizuri, nikuabudu gari niko uhai katika jina la Yesu. There is power, there is power. Na uweke kwa makini, kuna nini? Kuna nguvu kwa tumalizie.
Tazama kwa vinywa vyao
Tazama kwa vinywa vyao huteuka.
huteuka, mdomoni mwao
Niguo andũ arĩa maragio maarie. Anaweza sema kineno tu ushangae. For example, Pastor John. For example. Yani mundu no akwire kiundu tu akwire. Tondu wahikire ũrahikire rĩ, nĩ marakwenda. Ũrenda gĩkwenda wendwo. Yani he kĩũndũ ngwendaga kuona ndikuga. Bwana asifiwe. Juu sasa umeolewa na uko na miaka 3 kama hujazaa, unafikiri ni wewe tu utaolewa tu mtu utoke huko. Hakutaki mazuri. Tuliajiriwa, unafikiri utaishi kwa hiyo kazi, utaona pesa yako zitaenda wapi? Na ni kweli. Unakuta inasambaratisha tu. Bwana asifiwe. Hao watu wanaongea tu waongee. Yaani maruta ciugo utangĩcienda. Tena gĩcagi ũteũkire hana atĩ ũyũ. Bwana asifiwe. Alafu
Midomoni mwao mna panga.
midomoni mwao Martin, mtu anakukata kaa. Ushaiona watu kazi yao tu no gugutema gugutema gugutema. He, wena nĩ ũgĩtherire ngwĩthithirie ikombe nĩ ũndũ waku. Ushaisikia watu?
Eh? Akikuta unapika nyama kesho, kesho kutwa, mpaka anakuambia utaimaliza kwa buchari. Si pesa yako, si kazi yako, na sio kwake. Bwana asifiwe. Praise God. Yaani midomo yao ni kukata. Hao watu ndio Daudi alikuwa anasema deal with them. Bwana asifiwe. Mbona wasikie uchungu ukibarikiwa? Mbona wasikie uchungu ukiishi maisha mazuri? Shida yao ni nini? Waona tu wamekuruhusia mikosi na balaa. Sema katika jina la Yesu, sio mimi, sio mimi.
Kwa maana ni nani asikiaye?
Kwa maana ni nani asikiaye?
Na wewe Bwana utawacheka.
Wewe Bwana utawacheka. Aha, Bwana asifiwe. Ndiye mwenzangu, kama ucheki, anza kucheka sasa. Kama hauna furaha, rudisha furaha. Maana Mungu ameingia kudili na wale watu. Mungu anawaangalia akiwa mbinguni anacheka tu. Ah, watu hakuna kitu wanafanya. Huyu ni mtoto wangu, ni mimi nilisema nitambariki. Ile kazi yako nayo ni mimi nilimpea. Ile nyumba yako nayo ni mimi nilimpea. Ile gari yako nayo ni mimi nilimpea. Wale watoto wako nao ni mimi nilimpea. Ile shamba analima ni mimi nimempea. Ile maisha anaishi ni mimi nimempea. Ile kibali yako nayo ni mimi nimempea. Hii kazi ya kuenda akirudi mimi nimempea. Kwenda ng'ambo kwenda na kurudi ni mimi nimepeana. Ananiuliza nini? Huyu mtu wangu anamuuliza nini? Mungu anaona tu ndani yao amejaa ujinga, anawacheka tu. That means haufai kuogopa mchawi. Na kama ulikuwa unamuogopa from today, sema no. Hana nguvu. Hana nguvu. Na ukijiangalia hivi uone kuna mahali ulikuwa umegonga gongwa, kuna mshtuko ulikuwa nayo, sema imeisha. Katika jina la Yesu, mimi nitaishi maisha mazuri bila balaa, bila mikosi. Bwana asifiwe. Geukia mwenzako mwambie kula vizuri, kaa vizuri, tembea vizuri, shika mali yako vizuri, kaa miaka mingi, nenebeka vizuri. Ah, nakupenda. Bwana ambaye uko nao ndingĩmwenda wewe, amwambie tunakupenda tu. Bwana asifiwe. Ni Mungu anasema.
Utawadhihaki mataifa yote.
Utawadhihaki mataifa yote. Ndio ukimwenda. Nini ingine? Yaani Mungu anaweza sema nitatingiza hii kijiji yote, nione venye mtafanya. Na mimi nilizidi kuitwa. Bwana asifiwe. Nikisema ninawanyamazisha hakuna mtu ataongea. Na nizidi kuitwa nani? Na ndio maana nasema nasifi wangu wa kila mahali. Watu wapende wasipende. Na ndio maana ukienda ukitembea na barabara unakuta huyu ni mchawi, huyu ni mwenda wazimu, huyu anaenda kazi, huyu anaenda kibarua, huyu ako na pesa zake, hizi ni gari kwa barabara. Na sisi zote tunaabudu Mungu. Hata huyo mchawi ile mapumua na pumua ni nani? Sikulingia hata yeye. Yeye mwenzako usilingie hata wewe. Kenye uko nayo sio yako, urembo uko nayo sio wako, nguo uko nayo sio zako, maisha uko nayo sio yako. Mungu akifikiria kukunyang'anya, hata kunyang'anya ubaki bure. Na kando na kubaki bure, ile suti alikupea ulipozaliwa anairudisha kiwe. Hautupei amani. Tegututaga. Usiogope mchawi kuanzia leo, maana kenye uko nayo wa leo, kama Mungu anasema hatapumua, walai hatapumua. Bwana asifiwe. Na hata wao wenyewe mia msho anaopaka kwanza, Mungu hii ni kazi tu kama kazi ile nyingine, wacha niwadanganye tu nikijua venye nafanya. Sometimes naulizanga Mungu, mbona? Bwana asifiwe. But kuna maandiko inasema ya kwamba wacha waishi kidogo waone nikibariki, alafu deal na wao. Mimi kama kwa Bethesda kuna mchawi, baba namuombea tu akaakae kidogo, aone nikiinuliwa, nikijenga hii nyumba ingine na hii gorofa, tujenge cathedral, alafu aishie. Bwana asifiwe. Eti huo aone niko hapa na hii ingine na tumejenga ikiwa cathedral na kuna parking ya magari, na leo tunabadilisha hii, tunabadilisha hii, tunakaa hivi, tunakaa hii. Ai. Ugakue utongete Ngai ngĩaka haha.
Ee nguvu zangu, nitakungoja wewe.
Nguvu zangu nitakungoja wewe.
Maana Maana Mungu ndiye aliye ngome yangu.
Maana Mungu ndiye aliye ngome yangu. Bwana asifiwe. We mchawi na nguvu zako, we mchawi na mambo zako, we mchawi na maili zako, we mchawi na mikosi yako, sijali, nangoja. Kwa hivyo wenye wanazunguka kazi yako wacha wazunguke, unangoja. Wenye wanasema uendelee, sema unangoja. Wenye wanasema hautasonga, sema unangoja. Na utasonga wakiona, wapende wasipende. Bwana asifiwe. So from today there is power in tongue. Na hapo ninataka ukiri, hata ukienda kwa barabara, hizi miguu yako haitawahi gonjeka. Naendesha hii gari by faith. Bwana asifiwe. Ninaingia hii kazi, napata promotion by faith. Wale watu walikuwa wanaenda wanaenda. Niki. Juu umemwagiwa shilingi 2 hapo au unashinda ukizunguka hapa akili, huwezi kula, huwezi lala. Juu unasikia vitu usiku zinaenda, wacha zitembee. Actually kwangu kuna panya ilikuwa inatusumbua sana. Uliza wale wasichana pale na Steve. Ilikuwa inakuja inapanda juu. Siku moja mchungaji aliipata. Inapanda pale kwa gate inaruka. Akasema wachana naye. Afanye kenye anataka kufanya. Kuna vitu zingine unaziachilia tu maana hazina nguvu wala hazina uwezo. Hata ukisikia paka panya ikilia usiku, lala vizuri, jifunike, ambia Mungu there is power in tongue. Ulisema kwa maandiko yako Psalm 35, geuzana na wale wanageuzana na mimi, nilale wakae nje. In fact, ulali nje. Wao wako nje, wewe uko ndani. Verse moja tu inatosha. Bwana asifiwe. Geuzana na wao, deal na wao. Simu uliandika Psalm 59. Baba ukasema hata wakifanya nini, ninaangalia juu. Baba, nimekuangalia saa hii na najua utadeal na wao, mimi niko kwa kitanda yangu, wacha nilale, waendelee na kazi. Bwana asifiwe. Huchoki, wao wanachoka. Huchimbi na mikono, wao wanachimba. Bwana asifiwe. Haujifichi wala hujiangalii venye wanajiangalia, wao wako na shida, maana hawana amani. Hauko uchi kama wao, wako uchi nje. Bwana asifiwe. Huyu mtu akishikwa pahali tu akiwa venye yako, hiyo ni shida tupu. So why fear? Bwana asifiwe. Mbona uogope? Pia mwenzako wewe, usiogope leo. Tumalizie, tufika 12.
Mungu wa fadhili zangu
Mungu wa familia zangu atanitangulia.
atanitangulia. Mungu atanijalia.
Mungu wa Abraham, Isaac and Jacob. Sio Mungu wa baba yako mzazi. Mungu wa Abraham, Isaac and atanitangulia. Sema na nguvu. Mungu wa Abraham, Isaac and Jacob atanitangulia popote pale nitakuwa nikienda. Msema inatosha.
Mungu atanijalia
Sema hivyo, anasema Mungu atanijalia
kuwatazama adui zangu.
kuwatazama adui zangu. Imagine nikikijiuleta. Wacha waende, wacha watembee, wacha wafanye, wacha wataje jina yako, wacha waseme kenye wanasema, lakini Mungu amesema nitakusaidia kuwatazama. Mwekee ugo na kuona na kuona. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika hali ya kuzunguka kila kitu wanafanya, finally ungali uko na Mungu hapa. Popote pale unatembea uko na nani? Uko na Mungu. Malizia mchungaji.
Usiwaue watu wangu wasije wakasahau.
Usiwaue.
Utatawanye kwa uwezo wako
Bwana asifiwe. Daudi ni goigire, usiwaue lakini watawa. Ndio mmoja akiwa Kamae, mwingine ako Kist, mwingine ako Isiri, mwingine ako na huku Murang'a, wanaapiana, unamuonaga aje? Alibarikiwa. Lakini watakufa moja, hawawezi zikana, hata hawawezi pata pesa ya kununua kaburi. Lakini wote watawanye, sema watawanyike katika jina la Yesu. Sema Mungu awatawanye mahali wapo katika jina la Yesu, vikao vyao vitawanyike in Jesus name.
na kuangamiza, e Bwana ngao yetu.
Na kuangamiza. Bwana ngao yetu. Bwana asifiwe. Kuna suluhisho ingine? Mungu atawaangamiza, atawatawanya na akalishe tu chini waangalie vizuri venye watasambaratika, venye watapiga duru wakiwana, venye hiyo damu ilikuwa nataka kwao ikimwagika. Imagine venye watasema midomo yao, walikuwa na katakata midomo yao, watakatana kwao. Ukiona Ukiomba, simama na miguu yako dakika 5. Nataka unene tu dakika 5. Waambie Mungu. Namba 12. Waambie Mungu hii maneno. Namba 12.
Kwa dhambi
Kwa dhambi, hebu anza hapo juu.
usiwaue
Usiwaue
watu wangu wasije wakasahau.
watu wangu wasije wakasahau. Sikia hapa.
Uwatawanye
Uwatawanye. Unaelewa venye utafanya hawa watu?
kwa uweza wako.
Kwa uweza wako. Nataka ile maombi unaomba saa hii, zile vikao vyao wanakaa chini, usambaratishe. Ile mipango yao yote wanapanga, usambaratishe. Ile kukukata walikuwa na kukata, Mungu awakate. Bwana asifiwe. Na kama kuna kitu wameweka, ikiwa irizi, ikiwa mchanga walichukua, ikiwa ni damu yako ya nyumba yako wanatafuta, sema Baba, nimekataa. Bwana asifiwe. Dakika 15 usambaratishe hiyo mara. Twende sasa.